Asante Mama Mchungaji Salome kwa ukaribisho wako mzuri sana. Asante Mheshimiwa Diwani, pia umetupokea vizuri, tumefarijika sana. Kikubwa ni agizo tu la Mungu, vision au maono ambayo Mungu ametuonyesha ya kubariki eneo hili la Ngarenumbe. Na kubariki huko ni kujenga nyumba ya Mungu au kusapoti ujenzi wa kanisa la Bwana. Na najua mwaka ujao mwezi kama huu tutaongea kitu cha tofauti, kwa sababu ujenzi sio kitu kirahisi. Inawezekana maybe tusikamilishe, lakini tukavusha kwa asilimia kadhaa, na baadaye Mungu akiwezesha tukaweza kumaliza kabisa ujenzi. Sio kitu kidogo na sio kitu kirahisi, na nadhani peke yangu sitaweza, na ndio maana nikawashirikisha marafiki zangu hapa Arusha, nikawashirikisha na wafanyabiashara mbalimbali, nikamshirikisha Mungu, tukaomba na tukaliweka hili jambo wakfu, lakini pia nikamwita na mtu wa serikali hapa ili tuwe pamoja kuweza kusongesha jambo hili mbele. Mimi kama mimi na familia yangu tumesema tutoe sadaka ya kuweza kufungua jambo hili ambalo hiyo tumeisema tutamkabidhi mama leo. Tutamkabidhi shilingi milioni 1. Si mimi kama mimi Restibura na familia yangu Mr. Kweka na wana Crown of Glory, ili tuweze kwanza kufungua hii. Mimi naita ni kama fundraising ya au harambee ya kusonga mbele. Kwa hiyo nitamkabidhi mama. Mama nimeona hapa na mambo mengi, lakini pia ana nini hapo, ameandaa chai na nini, vitu vyote hivyo vinahitaji support. Lakini pia na yeye ana kama siku zote huwezi kuwa mtumishi bila kuzalisha chochote. Watoto watakula nini? Ana biashara yake ya mito. Hiyo naomba iende upande huo, upande wake personal, ili endelee kumnyanyua kufanya hii kazi. Sio jambo rahisi. Lakini kuna marafiki ambao tuliongea nao Dar es Salaam pia wamenipa pesa. Nimepata mchango leo asubuhi kutoka kwa MC Lina. Dada yangu anaitwa MC Lina ametuma milioni 1. Ya, nimepata mchango kutoka kwa siku moja niliingia live nikaomba, zimeenda na rafiki yangu Rena pia ameongezea shilingi 300,000. Tumepata hapo milioni 1,500,000. Yes, kwa hiyo hiyo pesa na ukichanganya na MC Lina, ukichanganya na mimi, tunakuwa tumepata kwa kuanzia milioni 3,500,000. Kwa kweli sio mbaya. Kuna dada mwingine aliniahidi huko Arusha, naona sijamuona, lakini aliniahidi atanipa 500,000. Kwa hiyo na yenyewe akiwakilisha itaendelea kuongeza nguvu. Tulitaka tusiondoke Arusha mpaka tupate milioni 10. Lakini tukasema no, kama ni baraka za Mungu, sio vitu vya kukimbiza sana. Lakini kitu kikubwa sana, kwanza naomba nimkabidhi mama hiyo pesa. Ya, hii sasa ni ya, nimesema tumkabidhi mama mwenyewe. Ndio. Lakini pia hiyo nyingine ambayo ninayo, baada ya kushauriana na wenzangu, tumesema tuendelee kubaki nayo ili iwe kama kianzio cha harambee ambayo inaendelea. Kwa sababu nikisema ni zitoe pesa zote, tunapunguza nguvu na hamasa. Hiyo ndio hamasa ambayo tunaisimamisha sasa ili tuweze kupata kiwanja au na baadaye hapo. Na nadhani kuna mtu mwingine aliniambia atatujibu kesho, ni mtu ambaye anafanya ujenzi pale Dar es Salaam. Wengine wanaweza sitoe pesa wakatoa materials. Ndio. Na nitaongea pia na Rena kama ana watu huku Arusha, wajenzi, wafanya biashara wakubwa waweze kutuendelea kutusapoti ili mwaka ujao tarehe kama ya leo tuongee tofauti. Ndio. Lakini pia tumepata kitu kikubwa sana kutoka kwa dada mmoja anaitwa Posh Event. Nadhani mnamfahamu hapa Arusha. Jana tulienda kukutana naye. Posh akasema hivi, yeye anaomba abadilishe kwanza muonekano wa ile eneo lote. Yes, amesema atafunga makizi. Makizi ni zile tenti za kisasa ya 6 kwa 12. Analo jukwaa zuri la kisasa. Kama mama utapata space hapa. Kama sio hapa labda sijui tuongee na mheshimiwa diwani kama mna open space ambayo inaweza ikawa accumulate watu hapa. Kama hakuna tunaweza basi tukasema ni hapa, labda kuwe kuna ongezeko, maana hiyo makizi hapa haiwezi kufiti. Lakini pia akasema atatengeneza kila kitu hapa. Anasema yani ndani ya muda mfupi Atakabidhi muonekano mpya wa hili eneo.
Amen.
Na litakuwa ni temporary tent la kama miaka 2 likisogeza kile ambacho sisi tunataka kukifanya cha ujenzi wa kudumu. Ndio. Kwa hiyo dada Poshi alisema hivyo, lakini akasema tukiwa hapa tumpigie simu ili yeye aweze kusema. Lakini mimi nasema kweli, God is working in mysterious ways. Yaani kwa kweli mimi sijategemea. Tulikuja hapa jana kukagua. Mimi sikumfahamu Poshi, nimepata kutambulishwa tu. Lakini Poshi ametoa ushirikiano. Kwa hiyo sikutegemea labda tuweze kumpigia mama, msikie Poshi anachotaka kukifanya. Na safari ya Karatu nikirudi kama itakuwa tayari ili aweze kukabidhi.
Amen.
Ni kitu amesema anaomba siku chache.
Amen.
Yes.
Kama tulikuwa tumeongea, tunahitaji space ambayo itakuwa 6 kwa 12 ili kuweza kuweka hicho kitu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kutakuwepo ni tent ambayo we use them as temporary kwa sie, lakini kwa kanisa tukiiweka ni space fulani inaweza ikatoshea kufanyia ibada kutokana na maelekezo na kile kitu nilichokiona kwenye picha zenu pale. Kwa hiyo nikawa nimesema naweza kuweka hiyo tent, alafu tuweke stage, tuweke na carpet mahali pawe smart kabisa pamoja na podium.
Ndiyo.
Then ambacho tunaweza kukifanya, tuta decorate hilo eneo la kanisa kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Amina, amina. Nashukuru sana Daposhi kwa maelekezo ambayo yamejitosheleza, lakini unaweza ukaifanya kwa muda gani?
Hicho kitu tukipewa next week, fikia tunahitaji siku 3 tu kufanya press hour.
Siku 3. Amen, amen. Basi sawa, mimi nitashukuru dada Poshi. Nikimaliza hapa tutaongea na tuyapange vizuri ili kabla sijaondoka Arusha tuwakabidhi Wanangaranumbe temporary church ambayo iko decorated vizuri.
Karibu sana.
Asante sana. Na mimi nakuona wewe kama mtumishi wa Mungu tu ambaye umetokea ghafla. Sikuamini jana, umeturahisishia vitu vingi sana. Nadhani hiyo ya kwako ya Makiz itakuja kuzaa permanent church, kanisa la kudumu.
Yeah. Nilisema tufanye hilo kwa sababu nafikiri wanahitaji sehemu ambayo ni permanent. Baada ya hiyo kuja sasa ndo kuanze kampeni zingine, lakini kwa sasa na kama mahali panajitosheleza vizuri, hicho ni kitu ambacho tunaweza tukakifacilitate na kikawa.
Amina. Nashukuru sana Daposhi, Mungu akubariki.
Karibu.
Nadhani unapanda mbegu na kuna siku utavuna. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tuko pamoja.
Naomba niombe.
Mama mchungaji anaomba kuongea na wewe.
Pia nimeona nikushukuru, nikuombee Mungu akubariki, akupe kipimo cha kujaa na kusukwasukwa hata kumwagika. Mungu akutokee, akupe kibali Tanzania katika jina la Yesu. Amen.
Amina mama.
Amen.
Akishatengeneza hiyo Makiz, sisi tutakuja kuifungua rasmi hapa.
Amen.
Amina. Kwa hiyo ninaamini Wanangaranumbe, mama amesema hivi, yeye vision yake kubwa ni kubadilisha vijana wa eneo hili wamjue na kumtumikia Mungu. Amesema vijana wengi wameharibikiwa na bangi na pombe na jobless, hawana kazi. Ndio inaenda kutupelekesha hivi vitu vilivyotokea. Labda huo udokozi au uporaji au wizi utapungua pale ambapo tutawaleta vijana karibu na Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninafurahi, nina furaha ya ajabu ndani yangu. Nasikia kwamba Mungu amenichekea. Sintaendelea kuwa tena kwenye maturubai. Takuwa mahali pazuri pa kuabudu kwa furaha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapenda kuwashukuru wote ambao wanajitoa kwa ajili ya hii kazi ya Mungu. Nami nasimama hapa kwa uaminifu kabisa, nitakuwa mwaminifu Kusimamia kile chochote kitafanyika kwa ajili ya kusimamia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru wote waliotoa. Napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu. Ni kama vile ningeona kama ni rais amenitembelea, kama ni mtu mkubwa amenitembelea. Kwa hiyo ninamshukuru kwa sababu huyu ni mtu mkubwa amenitembelea, kwa sababu ni mkubwa kwa Mungu, kwamba amejali kazi ya Mungu, akaona aje aisimamie kazi ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Na kwa yeye kuisimamia hii kazi, kanisa zuri litajengwa. Kwa yeye kuisimamia hii kazi, tutaabudu mahali pazuri. Kwa hiyo nina kila sababu za kumwambia asante.
Amen.
Namshukuru sana. Naomba Mungu wa mbinguni akubariki, akulinde na kukutunza wewe na familia yako. Lakini zaidi nawashukuru Watanzania wote wanaosimama na mimi kwa ajili ya kusimamisha hii kazi ya Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Mungu wa mbinguni awabariki. Nishukuru sana kwa hatua hii iliyotukusanya hapa. Mgeni wetu kutoka mbali Dar es Salaam, Mheshimiwa diwani, washirika na wageni ambao kwa kweli tumekuja kushuhudia maono haya makubwa yakitimia ya kanisa letu hili kupandwa kanisa zuri bora katika eneo hili. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ahadi zote tulizozipokea ni kweli ni majibu ya maombi yetu. Kuboreshewa jengo, kununua eneo, kwa kweli ni majibu ya maombi yetu. Kwa kuwa habari hizi zitawafikia viongozi wetu wote, kuanzia askofu wetu mkuu, askofu wa jimbo, mwangalizi wetu wa kanda hii, pamoja na mchungaji mimi kama mchungaji na kiongozi mchungaji msaidizi wa kanisa hili, Mchungaji Salome. Kwa kweli itawafikia na itawafurahisha. Naomba tu niwahakikishie, sisi hapa ni wachache wanaofurahi, lakini Tanzania nzima itafurahi.
Amen.
Na kanisa letu zuri la TAG litapiga vigelegele kuanzia askofu mkuu.
Amen.
Na Mungu akubariki, akukumbuke.
Mungu amekuja kwetu kwa njia ya Dada Resti Bura, na hatutaki kuweka upinzani wa aina yoyote. Amepanda ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Bwana asifiwe. Ni jambo la ajabu sana. Na sasa naomba nimkabidhi majukumu yote kwa habari ya ujenzi wa kanisa, kwa habari ya kununua kiwanja. Ninajua ana nia njema kutoka Dar es Salaam upande ndege mpaka Arusha kwa ajili ya kuja kumtangaza Kristo. Sio kitu kidogo hicho. Haleluya. Hicho sio kitu kidogo. Nami nimemkabidhi majukumu yote kwa habari ya michango yote. Resti Bura asimamie, maana ninajua Mungu atampa mafuta kwa ajili ya hili kanisa ambalo Mungu ameliruhusu lijengwe hapa Ngarambe. Dada Resti, ninakukaribisha Arusha na kukabidhi majukumu yote kwa habari ya ujenzi wa kanisa, kwa habari ya ununuzi wa kila kitu, kwa habari ya kanisa, kununua kiwanja, kujenga kanisa. Tutasaidiana. Hata nikipata mtu ambaye atasema na mhitaji Resti kwa ajili nataka kuleta matofali, mara moja nitaleta hiyo habari kwako na utatusaidia kusimamisha hili kanisa hapa Ngarambe.
Amen. Amen.
Nilikuwa namwambia mchungaji kuna simba jike. Haleluya.
Amen.
Mungu ameleta simba jike Ngarambe kwa ajili ya kusimamisha kanisa Ngarambe, nami nimemkabidhi majukumu yote kwa ajili ya kusimamisha hili kanisa kwa ruhusa ya mchungaji wetu kiongozi.
Amina.
Na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.